Mama Ngoma.
Safi shoga yangu.
Vipi, yupo mmeo?
Ametoka tayo.
Nimekuja na jipya shoga yangu. Nimepita huko kwenye harakati zangu nikakuta vikuku, nikasema hiki kisinipite, nimpelekee shoga yangu naye kimoja avae vizuri.
Kizuri Asante shoga yangu.
Mimi tena. Ila mmeo hata sumbua.
Ah. Unajua tena yule.
Haya sasa Mama Ngoma, mimi nimekuja hapa shoga yangu. Mimi nishapokea ile hela ya kikoba kule. Sasa hata sijui nifanyeje. Maana nimekuja hapa shoga yangu nipe hata ushauri.
Mbona kazi za kufanya zipo nyingi shoga yangu?
Kazi gani shoga yangu? Mimi hata sielewi mwenzio.
Unaweza kuuza hata makava ya simu au la ukakopesha vitenge, vijola.
Ehe, sasa hapo kwenye vitenge vijola ndo kidogo naweza nikakuelewa. Naweza nikaenda kuchukua hata wewe ndo kawa wa kwanza. Mimi
Mama mwenye nyumba. Hivi wewe niongee nikwambieje uweze kuelewa kama mimi sikutaki nyumbani kwangu hapa? Wewe kila siku ile kikuna njoo paka hapa. Ongea sana unakalia kochi. Ongea mama. Unakalia kochi. Si kwa kuwa nyumbani hakuna kochi, kwenu hakuna kochi. Ongea unakalia kochi. Wewe kila siku unajua kila siku pepe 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 kwa mke wangu. Na wewe ndio unamharibu mke wangu huyu. Eh? Kwani unataka kukaa kwenu? Wewe kila siku unakuja kuja hapa nyumbani kwako, kila siku unakuja nyumbani. Hakuna sehemu nyingine ya kutembelea. Eh?
Mume wangu, maneno gani?
Hakuna mume wangu, acha nimwambie wewe tabia mbaya huyu. Kila siku nyumbani kwako, kila siku unafuata nini? Eh? Ha! Wewe tangu lini unavaa vikuku? Wewe tangu lini unavaa vikuku wewe? Eh? Yaani ongea paka nafumba macho, mke wangu nani kakufundisha kuvaa vikuku? Wewe nani kakufundisha kuvaa vikuku wewe? Hebu ngoja.
Shoga yangu nenda nataka kaja tena juu.
Nilikuwa tena utakuja nini?
Mume wangu basi.
Yaani leta kwambie. Yaani iwe to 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 to. To mshenzi wewe. Ala. Unavaa vikuku.
Sasa mume wangu si urembo kama urembo wengine.
Urembo wa nini tupa kule bwana? Hebu tuende ndani.
Wewe tena. Niambie. Safi. Mbona unaona furaha sana Mama Ngoma, kulikoni?
Yaani hapo shoga yangu nina furaha.
Ah, hebu niambie basi.
Shoga yangu nimempata bwana.
Ndio yule wa jana.
Wajana wapi? Wajana nishaachana naye. Mwingine.
Eh, wewe naye. Haya, ni muone huyo shemeji mpya.
Shoga yangu nikikuonyesha sio ukanijua.
Shoga yangu, mimi mke wa mtu mwenzio jamani. Namuona tu.
Maneno hata hujapoa.
Na udugu wako.
Mzuri. Vipi unamjua? Nilijua tu shoga yangu, yaani kukuonyesha tu umeshamtamani. Ndio huyo.
Ndio maana nilikwambia mwanamke mbishi. Mimi nilikwambia nimechukua dawa nimeweka zindiko hapa. Asije huyu. Haya, sasa unaona? Mimi niweka zindiko hapa pale kwa na nilijua huyu akija atanatia hapa. Umeona?
Mume wangu.
Hakuna cha mume wangu achukue jembe tukamzike kule nyumba. Sana wewe.
Mume wangu.
Hakuna cha mume wangu, mimi nilikwambia kwamba usimlete hapa. Akija haya sasa haya. Unafanyaje? Umeona sasa? Umeamini sasa?
Mume wangu.
Hakuna cha mume wangu, umeamini? Ah, sasa haya kachukue jembe tumzike. Kachukue.
Mume wangu sasa.
Hakuna kaka, chukua jembe tumzike.
Tunamzikaje sasa?
Tunamzikaje? Wewe si nilikwambia mimi hapa usimuite, akija ongeleeni huku nje, usimuite hapa, usimuite hapa.
Mume wangu.
Ah, nenda kachukue maji kule nimzindue.
Ha?
Hebu nenda kachukue maji nimsaidie. Na usirudie tena. Utafia kwenye makochi ya watu, kilanga tu. Nyanyuka bwana, uende nyumbani wewe. Ah. Angalia. Na ndio maana unenepi wewe. Na umwambie asije tena. Umeona sasa badala yake? Asije tena. Mjinga mkubwa.
Poa sana mama Ngoma, kulikoni? Ila shoga yangu na furaha.
Ah, hebu niambie basi.
Shoga yangu nimempata bwana.
Ndio yule wa jana.
Wajana wapi? Wajana nishaachana naye. Mwingine.
Wewe naye. Haya ni muone huyo shemeji mpya.
Shoga yangu nikikuonyesha sijui ukaniibia.
Shoga yangu, mimi mke wa mtu mwenzio jamani. Namuona tu.
Maneno hata hujapoa.
Na udugu wako.
Nzuri. Vipi unamjua? Nilijua tu shoga yangu, yaani kukuonyesha tu umeshamtamani. Ndio huyo. Wewe.
Ndio maana nilikwambia mwanamke mbishi. Mimi nilikwambia nimechukua dawa nimeweka zindiko hapa. Asije huyu. Haya, sasa unaona? Mimi niweka zindiko hapa pale kukaa na nilijua huyu akija atanatia hapa. Umeona?
Mume wangu.
Hakuna cha mwangu kachukua jembe tukamzike kule nyuma. Sana wewe.
Mume wangu.
Hakuna cha mwangu, mimi nilikwambia kwamba usimlete hapa. Akija haya sasa haya. Unafanyaje? Umeona sasa? Umeamini sasa?
Mume wangu.
Hakuna cha mwangu, umeamini? Ah, sasa haya kachukua jembe tumzike huko. Kachukua.
Mume wangu sasa
Hakuna kaka, chukua jembe tumzike.
tunamzikaje sasa?
Tunamzikaje? Wewe si nilikwambia mimi hapa usimuite, akija ongeleeni huku nje, usimuite hapa, usimulete hapa.
Mume wangu.
Ah, nenda kachukue maji kule nimzindue.
Ha?
Leo nenda kachukue maji nimsaidie. Na usirudie tena. Utafia kwenye makochi ya watu, kiranga tu. Nyanyuka bwana, uende nyumbani wewe. Ah. Kaangalie. Na ndio maana unenepi wewe. Na umwambie asije tena. Umeona sasa hapa dawa yake. Asije tena.
Wewe mwenzetu vipi tena hapo? Mbona umefikia nje? Ndani kuna moto? Wewe Kisula. Naongea na wewe najua. Mbona niko macho vipi?
Wajifanya Sharukani, si ndio?
Sharukani kivipi? Sharukani kivipi naongea na wewe?
Kwa hiyo hujui ulichokifanya.
Nini? Ningekuuliza.
Sawa, endelea. Nitakukomesha tabia yako.
Yaani wewe umerudi hapa kujinunisha nunisha, imradi mimi nisikuulize hizi funguo uliziacha wapi? Nani kafungua mlango na hisi hapa? Naongea na wewe.
Ila sijapenda. Hujui kama yule rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yake? Unamaanisha nini? Wewe Kisula, angalau mara moja.
Kidogo.
Karibu shoga yangu. Asante. Asante. Maana uliniparua kule kwako. Umekuja nyumbani kwangu uniparue tena.
Hapana shoga yangu. Mimi nilikuwa sijui kwanza.
Hujui ni?
Kwanza tuachane na hayo. Mimi shoga yangu nimekuja hapa kukuomba msamaha. Yaani umenibadilishia mume wangu kabisa. Yaani mimi na mume wangu hatuelewani. Yaani huwezi amini mimi na mume wangu hapo ndani tuna zaidi ya miezi 2 sasa. Tunalala kama kaka na dada. Kwa hiyo nimekuja kukuomba uniachie mume wangu. Mimi nilifanya vile kutembea na kutoka na mume kwa sababu ya hasira tu. Ila nimeona haisaidii kitu kwa sababu bado nampenda mume wangu.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Lakini mimi sio kosa langu. Kwa sababu mume wangu ananizuia hata kutembea. Yaani shoga yetu wenyewe hapa hapa nyumbani. Mimi siku umekuja hapa na kuonesha mchumba wangu mpya nilompata tena. Nashangaa mara sijui umenyanyuka na kwamba umenikata macho hayo. Haijatosha. Tena unanilipizia kwa mume wangu. Lakini nimekuelewa shoga yangu.
Ndio maana nikakwambia nisamehe mimi kwa sababu mimi ndio sikukutambulisha mume wangu.
Sawa shoga yangu. Mimi na wewe ni marafiki wa muda sana. Kwa hiyo hatuwezi kugombana kisa wanaume. Nitakuachia mume wako na mimi nitabaki na mume wangu.
Afadhali maana nampenda sana mume wangu.
Kweli. Ila shoga yangu, mume wako kwa romantic yule.
Hiyo umeanza tena.
Amebaki shamaliza. Mimi nitabaki na mume wangu nampenda.
Haya sawa.
Wewe Mama Ngoma? Mama Ngoma? Wewe Mama Ngoma wewe?
Abe mume wangu.
Ah, njoo bwana.
Abe.
Vipi?
Safi tu za kwako.
Nzuri, mmepika?
Ndo napika.
Sasa hili jina la Mama Ngoma hili naona kama vile litakushinda na wewe. Maana si haya majina ya ukoo. Mama Ngoma kama vile tuna mtoto. Tulibadilishage. Na ikiwezekana sasa hivi tufanye mpango upate mimba. Na maana tunataka Mama Ngoma akija mtu anajua kwamba una mtoto, kumbe ni jina la ukoo. Haya sasa mke wangu. Mimi nimekaa nimewaza, nimefikiria, nikasema haya magonjwa ambayo yana maana ifika kati ifike mwisho. Na nikawaza muda mwingine ili gubu labda ndio kusababisha labda mke wangu ukose raha, uanze kuhangaika na wanaume nje, labda na wale wakupe furaha mke wangu. Nikawaza mambo mengi sana, mke wangu anakosa nini nyumbani? Pale bahati nzuri mimi nimelima miogo mke wangu shamba, kuna unajua miogo iko mingi ya ugali. Dagaa ziko nyingi humo. Matembele nimelima kwa. Sasa mke wangu anataka nini huyu? Nikawaza nikasema labda ili gubu ndio sababu. Au unasema mke wangu?
Kweli mume wangu.
Nikasema mke wangu bwana, kafikiria akasema mke wangu, nikamwambia bwana, mimi mke wangu niseme kwamba labda mimi hata mimi ni chanzo cha kusababisha kupata magonjwa. Mimi nakuahidi kuanzia leo hii, yaliyopita tuache yapite. Tugange yajayo mke wangu. Mimi nimekusamehe, baada ya kuwa nimekufumania, mimi nimekusamehe kabisa. Lakini wewe ujifunze, umemuona rafiki yako sasa uko unamwamini? Umemuona? Ndio unisikilizage mke wangu, mimi nisamehe, na mimi nimekusamehe kabisa, lakini leo nimezaliwa upya na kama kubatizwa nimebatizwa upya mke wangu. Sijui umenielewa hapo?
Mimi nimekuelewa mume wangu, nashukuru kulitambua hilo. Na mimi nilipokosea naomba unisamehe.
Kwani sijali mke wangu, mimi nakuahidi kabisa kabisa kwa moyo wangu mweupe. Na ili sio kwako tu, naliongelea hata kwa wanaume wengine ambao wana tabia kama hizi za gubu. Waache. Na maana na mimi nataka niwe kama fundisho kwa wenzangu au wanaume wenzangu, gubu sio nzuri, tutasababisha wake zetu wafanye nini? Waibiwe. Sasa mke wangu niache, hebu tuende ndani.
Nimekuja kukuonya, acha huo mchezo.
Mimi sio mtoto mdogo. Kamwambia aliyekutuma ajipange upya.
Mkeka wangu je?
Karibu. Nani huyo? Chiku. Unafanya nini hapa? Kwa nini umelala hapa uwanjani? Sinaongea na wewe. Kwa nini umelala hapa uwanjani?
Huyo hajalala, amekufa kwa sababu ya wewe.
Zinduna. Kumbe ni kweli uko hai?